Promosheni hii ina lengo la kuwazawadia wateja wetu wa SportPesa, lakini vile vile kwa wateja pia ambao ni wapya wanaotumia mitandao ya Tigo, Vodacom pamoja na Airtel kwa kupitia huduma zao za simu. Promosheni hii inaanza rasmi kesho, kwa maana kuna mechi ambazo zinakuwa zinaendelea, nikimaanisha mechi za Euro, Copa America, kuna ligi ambayo inaendelea sasa hivi ya Tanzania, lakini vile vile kuna ligi mbalimbali na mashindano mbalimbali yanaendelea. Kwa hiyo tumeona kwa namna moja ama nyingine ni vizuri kuandaa zawadi kwa ajili ya watumiaji wa mitandao hii mitatu ya simu na wanaocheza na SportPesa. Zawadi ambazo tumeziandaa katika promotion yetu ya Mshiko Daily ni zipo kwenye mgawanyo wa mafungu matatu. Mgawanyo wa kwanza ni kwamba tutakuwa na zawadi za kila siku. Kumbuka promotion yetu inaanza kesho tarehe 11 na itadumu kwa muda wa siku 30. Kwa maana hiyo ikifika tarehe 11 mwezi Julai zitakuwa zimetimia siku 30 na ndo tutakuwa tumemaliza rasmi promotion yetu. Kwa zawadi za kila siku, kila siku tutakuwa tunatoa washindi 30. Nikimaanisha kwa mitandao hii mitatu, yani Tigo, Vodacom pamoja na Airtel, watagawana hao washindi 30. Kwa hiyo 10 wataenda kwa watumiaji wa mtandao wa Tigo kwa huduma yao ya Tigo Pesa, 10 wataenda kwa mtandao wa Vodacom kwa huduma yao ya M-Pesa, lakini 10 wengine wataenda kwenye mtandao wa Airtel kwa kupitia huduma yao ya Airtel Money. Kwa hiyo jumla watakuwa washindi 30. Mgawanyiko mwingine ni washindi wa kila wiki. Kumbuka kwamba tuna washindi watatu kila wiki kutoka mitandao hii mitatu ambao watajishindia, kila mmoja atajishindia shilingi milioni 1. Kwa maana hiyo zitatoka kwa wiki milioni 3 kwenda Airtel, Vodacom pamoja na Tigo. Na mwisho kabisa ni kufunga promotion yetu, tutampata mshindi mmoja mkubwa ambaye ataondoka na milioni 15,888,000. Kumbuka kwamba SportPesa short code yetu ni 15888. Kwa hiyo tumeenda kwa mfumo huo, tukaongeza 03 mbele, tukapata milioni 15,888,000. Kwa mshindi wa mwisho kabisa, hatutoangalia ametumia mtandao gani, lakini mshindi mwenye bahati kutoka mitandao hii mitatu atajishindia kiasi hicho cha fedha. Sasa ni jinsi gani mtumiaji wa mitandao hii mitatu anaweza kushiriki katika promotion hii? Kwanza kabisa, akiwa kama ni hajawahi kujisajili, yani hajawahi kucheza na SportPesa, kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kujisajili. Baada ya kujisajili, unatakiwa uweke pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa. Kwa hiyo kwa kupitia mitandao hii mitatu, nikimaanisha Tigo, Vodacom na Airtel, anaweza kaweka pesa ili baada ya kujisajili na kucheza. Kwa hatua ya kwanza ni kujisajili, kuweka pesa kwenye account, alafu kucheza. Ukishacheza, haijalishi kwamba umeshinda au umeshindwa, moja kwa moja itakusababishia kuingia kwenye draw ambapo tutatoa washindi 30 kila siku. Na kwa watumiaji wa mitandao hii ya simu ambao tayari wameshajisajili, wanaweza kuweka pesa kwa kutumia huduma zao za Tigo Pesa, M-Pesa pamoja na Airtel Money na kucheza, ambapo moja kwa moja wataingia kwenye draw. Kumbuka kwamba hapa tupo na msimamizi wa Gaming Board, yeye atakuwepo kila siku kwa ajili ya kuhakikisha hawa washindi wanapatikana kiukweli. Nadhani tunafahamu kazi ya bodi ya michezo ya kubahatisha. Kitu kingine ni kwamba ikifika kila wiki, washindi wa kila wiki ambao watakuwa wanajishindia milioni 1 kwa kila mtandao wa simu, tutakuwa tuna draw yao ambayo itafanyika kwa mwezi, itafanyika mara 4. Ikimaanisha tutakuwa na draw ambayo wiki ijayo tarehe 17 tutapata washindi wetu watatu wa kwanza ama wa wiki ya kwanza. Tarehe 24 pia tutakuwa na draw nyingine Ambapo tutapata washindi wa awamu ya pili, alafu tarehe 1 mwezi wa 7 kutakuwa na washindi wa awamu ya tatu, na tarehe 8 mwezi wa 7 tutapata pia washindi wa awamu ya 4. Alafu draw ya mwisho kabisa ndio itakuwa tarehe 12 kwa ajili ya kupata mshindi wa milioni 15,888,000. Kikubwa zaidi ningependa kuhamasisha watumiaji wa mitandao ya simu, mitandao hii mitatu, kama mtu hana SIM card au amejisajili na mtandao mwingine, aweze kujisajili na Airtel, Vodacom pamoja na Tigo ili kupata nafasi ya moja kwa moja kushiriki katika promotion hii na kujishindia zawadi mbalimbali. Na kwa wateja wa SportPesa waendelee kucheza, kwa sababu jinsi unavyocheza zaidi na ndo nafasi yako ya kushinda. Kwamba kumbuka kila mshindi atajishindia shilingi 10,000 kila siku. Kwa maana hiyo watu 30 watabahatika kushinda shilingi 10,000 kila siku. Kila mtu katika watu 30 watajishindia shilingi 10,000 kila mmoja. Nimalize kwa kumkaribisha mwakilishi kutoka kampuni ya Vodacom, Bwana Kelvin, aweze kujitambulisha na kuongea machache. Aende huko.
Bwana, tunamwomba
So Kelvin akae hapa, si ndio?
Sawa sawa.
Haya.
Sawa sawa.
Endelea.
Anza na majina na nafasi yako.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Kelvin Nyanda, meneja wa mauzo M-Pesa Biashara. Nipo hapa kuwataarifu wateja wetu wa M-Pesa leo kwamba kupitia ushirika wetu wa M-Pesa na SportPesa tumeleta hii promosheni ya Mshiko Daily ambayo itakuwa inawezesha wateja kuweza kuwa wanashinda kila siku shilingi 10,000. Kila wiki kuna milioni 1 na pia mwisho wa draw kutakuwa kuna milioni 15,888,000. Namna ya kuweza kucheza hii ni rahisi sana. Wateja wetu wa M-Pesa wanaweza wakabashiri timu wanazozipenda katika michuano hii ya Euro. Wataweza kubonyeza nyota 150 nyota 0 reli reli, alafu watachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, wataenda namba 7 michezo ya kubashiri, alafu wataingia namba 4 SportPesa ili waweze kuweka hela kwenye akaunti yao ya SportPesa na waendelee kucheza mbalimbali. Na wateja wanaweza kujishindia hela mbalimbali kwa sababu kila siku kuna shilingi 10,000 na pia kila wiki kuna milioni, na katika mwisho wa draw kutakuwa kuna milioni 15 ya kutolewa. Kwa hiyo nawasihi wateja wetu wa M-Pesa waweze kucheza mara kwa mara kwa sababu zawadi ziko nyingi na pia hawawezi kukosa kwa sababu promotion yenyewe inavyosema Mshiko Daily. Kwa hiyo nawakaribisha sana wateja wa M-Pesa waweze kucheza mara kwa mara na pia wataweza kujishindia katika msimu huu wa Euro na Mshiko Daily. Asante.
Naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka Tigo atajitambulisha.
Habari za mchana. Kwa jina naitwa Fabian Felician na afisa huduma wa biashara kitengo cha Tigo Pesa. Tumeona tushirikiane na wadau wetu wa SportPesa katika kampeni yao ya Euro ili kuwapa nafasi wateja wetu wa Tigo Pesa waweze kubashiri michezo na kubashiri michezo mbalimbali na waweze kujipatia nafasi ya kushinda. Ili kuweza kupata nafasi hii, wateja wetu wanatakiwa kupiga nyota 150 001, wachague namba 4, kisha wachague namba 7 michezo, alafu wachague namba 6 SportPesa.
Ambapo hapo wataweza kuchagua michezo mbalimbali na kutopoteza nafasi ya kushinda zawadi. Wateja wetu ambao tayari ambao wameshajisajili na SportPesa wanaweza pia kuendelea kubashiri michezo kwa kuweka hela katika wallet zao ama akaunti zao za SportPesa. Kumbuka hata wewe ambao hujajisajili sasa hivi unaweza kuwa mshindi. Na Tigo Pesa pamoja na SportPesa wameshirikiana kuhakikisha kwamba wewe unaweza kuwa mmoja wa washindi wa draw yetu kubwa ambapo ni shilingi milioni 15,888,000 ambao itatoka mwisho wa msimu. Asanteni sana.
Asante. Jambo, kuhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa majina naitwa Joram Mtafya, ni mkaguzi wa mchezo wa kubahatisha katika Bodi ya Mchezo wa Kubahatisha Tanzania. Sisi leo tuko hapa kushuhudia uzinduzi wa promotion hii, lakini pia sisi tutakuwepo kila siku ya draw ili kuhakikisha kwamba mshindi anapatikana pasipokuwa na upendeleo wote. Kwa hiyo ukiwa ni mshiriki wa mchezo wa kubahatisha katika kampuni ya SportPesa, kuhakikisha kwamba unapopigiwa simu unapokea na unatangazwa kuwa mshindi.
Okay, kwa hiyo kwa kuweka tu msisitizo ni kwamba kwa SportPesa unaweza kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.sportpesa.co.tz, lakini vile vile unaweza ukapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli, utaona pale, utakuta michezo yote inayoendelea, ligi mbalimbali zinazoendelea, na unaweza kuweka pesa, kuweka ubashiri wako na kupata nafasi ya kuingia kwenye draw ili ushinde kwa kupitia mitandao hii mitatu. Naomba nikaribishe maswali kuhusiana na promotion hii. Maswali. Makala.
Nina maswali kwa partner watatu wa Vodacom, Tigo na Airtel. Tunavyojua miaka yote ushindani wenu nyinyi wenyewe.
So, unaweza ukasogea mbele kidogo.
Sikusikii.
Sogea mbele kidogo au ongeza sauti.
Sogea mbele tu.
Narudia.
Naomba usogee mbele kidogo.
Ni maswali mawili, lakini moja itakuwa kwa SportPesa. Kwa nyinyi wadau ambao ni watatu, kama tunavyowajua nyinyi ni washindani katika biashara, kipindi hiki mmeshirikiana hapa, kwanza nini kilichowashawishi na kimewavutia nini? Lakini pengine promotion hii tunaiona nyingi zinakuwa na miendelezo, nyinyi kwenu hii ikoje? Na mmejikita je kwa wanamichezo kuhakikisha na wao wanakuwa ni part, licha ya kusema kwamba hili ni shindano la kila mtu, kwa wanamichezo hasa ambao wanakuwa wakishiriki michezo hii kwa wakati kama SportPesa wanavyokuwa wakifanya baadhi ya michezo na kuhusisha watu wote, lakini baadaye inapeleka kwa wanamichezo wenyewe. Hiyo ni mosi. Lakini kwa upande wa SportPesa, nyie mmeingia hapa kama sehemu ambao mmewaunganisha hawa watu, pengine mna wazo gani kuhakikisha kuwashawishi, kwa sababu nyie mmekuwa mkishiriki na kudhamini baadhi ya timu, angalau wazione timu ambazo zinakuwa ni dhaifu hali katika kuhakikisha na wenyewe mnawashawishi basi wanazidhamini.
Asante sana kwa swali lako zuri. Labda ningependa kujibu kama ifuatavyo. Tigo ni sehemu ya jamii, na katika jambo zuri tusingeweza sisi kukwepa kusiwepo, kwa sababu kuna partner wetu ama mpinzani wetu wa kibiashara Vodacom. Kwa sababu hii ni swala la kijamii, tumeona ni vyema tukashirikiana nao. Na kama ukichunguza vizuri, Sisi ni wadau na tumeshirikiana vizuri na SportPesa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumeona maana kama SportPesa wanapokuwa wanapotoa nanili zawadi kama hizi zinaenda moja kwa moja kuwanufaisha wananchi. Kwa kupitia SportPesa na Tigo tumeona kwamba tushirikiane kuwapa tabasamu wananchi na kuondolea matatizo madogo madogo ya kifedha kwa kubashiri.
Asante kwa swali, naomba nilijibu hilo swali kama ifuatavyo. Vodacom M-Pesa tumekuwa tunawawezesha wateja wetu kufanya miamala mbalimbali, na kipindi hichi tumekuwa tunashirikiana na SportPesa kwa muda mrefu sana, na tumeona kwa kipindi hichi hatuwezi tukawaacha wateja wetu wasiweze kubashiri kwenye michezo ya Euro. Kwa hiyo tumeshirikiana na SportPesa ili kuwawezesha pia kuweza wateja wetu waweze kubashiri na pia waweze kushinda, kwa sababu tumekuwa tunatoa zawadi kemkem. Kwa hiyo wateja wetu washiriki kwa muda mrefu kwa huu mwezi wa Euro, na wataweza kujishindia hiyo 10,000 kila siku na milioni 1 kwa wiki na hiyo milioni 15 mwishoni wa draw. Alafu pia Vodacom na M-Pesa ni wadau wakubwa sana wa soka nje na ndani. Kwa hiyo kama umeona tumeweza kudhamini ligi na michezo mingine mbalimbali. Kwa hiyo tunapenda sana kuwawezesha wateja wetu pia katika kuenjoy michezo, either ya michezo ya uwanjani hata michezo ya kubashiri pia.
Makala, nahisi swali lako limejibiwa.
Bila shaka bado kwako
Bado la kwangu kwamba kuwashawishi vipi kwenye
watoto kwenye vilabu ambavyo hata kuupata udhamini, kwa sababu nyinyi mmekuwa mkidhamini, lakini wao kama vilabu tumeona wanakosa nani, lakini nyinyi mpo kama mnaweza kuwashawishi kwenye jambo kama hili na muone kama mnaweza kwenda na sehemu nyingine.
sisi kusema kweli kuhusu kushawishi kampuni moja kushawishi kampuni nyingine, unajua sisi ni tunashirikiana na kama tulivyoshirikiana kwenye hii kampeni. Umeona lengo letu kukuza michezo wote kwa pamoja. Ndio maana hata watu wanaoshiriki katika promotion zetu wanaocheza na SportPesa kwa kupitia mitandao hii ya simu tunawazawadia kwa namna moja ama nyingine. Kujihusisha na ligi au na michezo hasa mpira wa miguu ni jambo ambalo kampuni yenyewe inaweza ikaamua, lakini kitendo tu cha kujihusisha kwenye promotion au kampeni kama hii nahisi ni jambo kubwa ambalo linaenda kwa namna moja ama nyingine kuwafanya wateja wetu wafurahie. Yeah. Swali lingine
Inatosha.
inatosha kwa leo. Haya.
Mwalimu.
Karim, tumepata picha pamoja wote?
Hapana.
Tunaomba picha.
Sasa nasimama.
Tusogee karibu. Au ulikuwa unataka tusimame?
Ningesimama nahisi ingekuwa nzuri zaidi.
Sogee karibu. Ngoja tukae kwanza.
Bwana, vipi sijali bwana.
Naona nyinyi mnapiga.
Mm.
Au kadi yako